Nabii maalum wa huduma maalum ya Jiwe la Haki.
Ndio.
Mbele yako nipo na kijana Emmanuel kutoka Singida.
Ndio.
Kijana huyu baba, wakati wenzake wanatumia miaka 4 kumaliza form 4, kijana huyu ametumia miaka 10 kumaliza form 4.
Je, ngoja, wakati wengine
Ndio baba. Wakati wengine akitumia miaka 4 kumaliza form 4, yeye ametumia miaka 10 kumaliza form 4. Na hii ni kutokana na kwenda shule anaacha, anaenda anaacha, kutokana na uvutaji wa sigara mbalimbali na pombe. Lakini baada ya kuja kwenye huduma maalum ya Jiwe la Haki, mahali ambapo malaika wa majibu anaishi, akaacha pombe 2023 na akarudi shuleni. Wakati ajeje hapa akatumia miaka 8, anaenda shule anaacha, lakini alivyokuja hapa ndani ya miaka 2 akafanya mtihani wa form 4 na amekuja kumshuhudia Mungu kwamba katika mwaka wa kushangazwa na Bwana mitihani yake amefaulu vizuri.
wow!
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Baba, ilikuwa ni mwaka 2023 nimekuja hapa. Kuanzia mwaka 2015 mimi nimeingia form 1, lakini kwa miaka mingi yote hiyo nilikuwa nikianza shule naacha, nikianza shule naacha. Ikafika 2019 nilianza kuvuta bangi, sigara na pombe. Kwa hiyo miaka yote hiyo nilikuwa nikianza shule naacha. Mama ananirudisha. Yaani hakukata tamaa mamangu kunirudisha shule. Miaka yote naanza naacha, naanza naacha, naanza naacha. Namshukuru Mungu sana nimekuja katika hii madhabahu. Siku aliponileta hapa mamangu, nilikuja nikakaa kule nyuma. Ukanitabiria, ukaniambia naona umeacha shule afu naona umetupiwa roho ya babako ambao utakuwa unatembea tembea, na babangu anatembea sana, hatulii sehemu moja. Na mimi nilikuja hapa ukaniambia hivyo. Pia ukaniambia naona unavuta sigara na bangi. Lakini kuna siku ambayo tuliomba appointment, tukaja pale ndani na mama tukaongea pale.
Ofisini pale
Tukaongea pale, tulivyoongea ukaniambia unapenda shule, nikamwambia ndio baba, anapenda shule sana tu. Akaniambia ukaniambia toka nje. Ndivyo ulivyoongea na mama kwamba nirudishwe shuleni.
nikaongea na mama yule rudishwa shuleni tena, wakati umeshaacha shule.
Ndio. Ndio ni wakati nimeshaacha shule. 2023 nikaenda mwezi wa 9 nilienda nikikuta form 4 anajiandaa na mitihani. Mimi nikaenda tu ili nijikumbushe kwa sababu ni miaka mingi sana nimeacha shule na sikuwahi kufanya mtihani wa form 4. Ile darasa nilikuwa nalitamani sana, sikuwahi kufanya mtihani wa form 4 hata siku moja. Mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa ni 22. Nilienda nikasajili, nimesajili kabisa mtihani, lakini sikuweza kufanya mtihani wa form 4. Nimeenda nimesajili, fika mwezi wa 3, pilika pilika zikaja hapa, nikaacha kabisa, nikasema sitaki tena shule, sitakaa nirudi tena shuleni. Mungu amenifanyia mambo makubwa sana, amenitendea mambo makubwa sana katika mwaka wa kushangazwa na Bwana mwaka 2024. Mungu amenishangaza. Nimeenda shuleni, sasa nimefanya mtihani. Nakumbuka juzi ulinitabiria. Ilikuwa ni mkesha, siku ya mkesha uliniambia, ushuhuda wangu uliniambia kwamba nigonge hii chuma hapa, ukaniambia hebu gonga hivi. Ukaniambia ufaulu wako ni mgumu lakini Mungu atakufanyia wepesi.
Maelekezo ya kinabii, gonga chuma.
Ukaniambia nigonge chuma. Ukaniambia gonga, nikagonga kidogo. Mara ya pili nikagonga kabisa kwa nguvu, yani mpaka nikasikia maumivu.
Okay. Nikakwambia ufaulu wako ni mgumu.
Ukaniambia ufaulu wangu ni mgumu lakini Mungu atakufanyia wepesi. Nikaendelea kumuomba Mungu. Siku hiyo moyo wangu ni kama ulipondeka fulani, nikawa moderate, yani sieleweki. Sasa nikawa namuomba Mungu hivyo hivyo nikiamini, akasema kama niliacha bangi na sigara hapa kutoboa ndaacha kweli?
Lakini ngoja, kuna pointi ya msingi ya kwanza kwamba baada ya unabii baada ya kukupa unabii naona bangi na sigara na pombe, baada ya kukupa unabii ukaacha vyote.
Ndio, ndio. Niliacha, yani siku hiyo hiyo niliacha, na kazi ambayo nilikuwa nafanya nilikuwa ni garage, nafanya kazi garage. Kesho yake narudi nakaa navuta bangi, wanavuta hapa mambo yao, lakini mimi niko pale garage nafanya kazi, niko katika yale mazingira.
Baada ya unabii, baada ya unabii, baada ya unabii, safari kaanzia hapo.
Ndio. Yaani baada ya unabii. Yaani baada ya unabii safari kaanzie hapo. Yaani siku hiyo kesho yake, siku ilikuwa ni Jumatano, Alhamisi nikaenda nyumbani, sehemu ambayo nafanya kazi ni garage, ni wavuta bangi ni wote. Lakini mimi pale sikuwa na appetite yoyote ya kitu chochote kuanzia siku ile pale. Sikuwa na kitu chochote, yani appetite naye sikuwa na sikuwa naye tena.
Okay, unabii wa pili baada ya kuambia gonga chuma, nikamwambia ufaulu wako ni mgumu kama chuma, lakini Mungu atakufanyia uwepesi.
Ndio.
Mungu akafanya nini?
Mungu akafanya. Yaani namshukuru sana Mungu amenifa na division 3 ya 24.
Huwezi kupiga makofi, ni kama una wivu, ni kama ulikuwa unamloga. Nikwambia ufaulu ni mgumu kama nini? Kama chuma. Lakini Mungu atakufanyia uwepesi.
Ndio baba. Ndio baba. Yaani Mungu amenifanyia wepesi sana.
Mungu hajamfanyia uwepesi.
Amenifanyia wepesi.
Unabii hujatimia.
Umetimia baba.
Kwa umefaulu.
Nimefaulu baba.
Baada ya hapo utaniona tena ofisini.
Sawa baba, asante.
Ushauri uendelee na nini mbele?
Sawa baba. Nashukuru sana baba.
Mambo makubwa.